Tunaishi kwa neema, watoto wa Mungu, tunalitukuza jina la Bwana. Hakuna anayestahili kusifiwa zaidi yake yeye Yesu. We. Ai, twende namna ile. Hivyo ulivyo baba yangu, jua unaishi, unaishi kwa neema, kwa neema, kwa neema. Hivyo ulivyo baba yangu, na wewe unaishi, unaishi kwa neema, kwa neema, kwa neema. Unaishi kwa neema yake Mungu, unaishi.
Wachungaji wanatakiwa kujua, ama tuseme watu wengi wanatakiwa kujua, ambao walikuwa wanakataa wanapinga wasiingie huko, kwamba theolojia
Mm. Kweli kabisa. Mm. Mm. Maana unapinga, mbona ndio unayoifanya wewe sasa?
na hicho nimekisoma huku, ndio matatizo ya theolojia. Kwa hiyo unakuta lakini
Tatizo ni kwamba watu walikuwa wanafikiri na kuna dhana ambayo imejengeka na kwenda kusomea uchungaji. Uchungaji hawasomei.
yeah, ni wito ndio.
Uchungaji ni wito. Ndio, uchungaji ni wito, sio kwamba ukija chuoni chuo ndio kinakufanya uwe mchungaji. Hakuna kitu kama hicho.
Hapana, hapana.
Sasa lile ndio lilikuwa kosa.
Turudi sasa kwenye swali ambalo pengine ndio limetuleta hapa mahali ambapo tulianzia jana.
Ndio. Yeah.
Tusianzie tulipoishia, tuanzie tu tulipoanzia.
Tuanze mwanzoni.
Hiyo itakuwa ni nzuri zaidi.
Siku ile nafikiri kwa Similini uliongelea habari za malaika. Kwanza ukasema Yusufu angehoji kwa nini aende.
Zile taarifa za malaika wake,
Yes, angehoji malaika kwa nini aende Misri. Hiyo ilikuwa hoja ya kwanza. Na hoja ya pili ukazungumza ukasema malaika, kuna malaika ambao wanatenda dhambi. Ndio ilikuwa hoja ambayo nilikutafuta. Ehe.
za malaika kwa Yusufu.
Mm.
Nafikiri sasa before hatujaenda mbali zaidi, kwanza tujue malaika ni nani.
Mm-hmm. Sawa.
Unaweza ukanisaidia kwenye hiyo?
Wewe uliyehubiri unaweza ukaendelea.
Sawa.
Ehe.
Nisaidie kwenye Biblia, Ufunuo wa Yohana 22. Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 8 na wa 9.
Yohana 22 mstari wa 8 imeandikwa, nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona nilianguka
Na wa 9.
Mm.
ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Aliyekuwa na sawa.
Mstari wa 9, naye akaniambia, angalia usifanye hivyo, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki, kumsujudia Mungu.
Okay.
Sasa tunataka kujua malaika ni nani, nafasi yake ni nani?
Yeah. Mm-hmm.
Hasa mimi ni mjoli.
Ndio.
Mjoli ni nani? Mjoli ni mtumwa. Nikisema hivi, malaika wengine ni waovu, malaika wengine ni watenda dhambi.
Mm-hmm.
Kwa nini? Kuna mtu anasema hivi katika Yuda 1 mstari wa 6, ikiwa malaika walioasi
Yeah.
Mungu amewafanya wafungiwe huko, ni malaika gani? Biblia imenyamaza, ijui. Ila kwa utashi wako unaweza ukasema ni wale waliopigana na Lucifer, kwa utashi wetu sisi kwa haraka haraka, lakini inawezekana sio wale.
Mm-hmm.
Huyu Yuda tu amesema malaika waliomwasi Mungu walifungiwa huko wakisubiri hukumu.
Yeah.
Ndio maana yangu halisi kwamba malaika wengine ni watenda dhambi.
Mm. Unaowazungumzia ni wale waliofungiwa.
Mimi nimenukuu tu hapa, kwa sijui ni malaika wepi.
Okay.
Kwa kila mtu sasa na aende kuongea na Mungu.
Okay.
Tunataka kujua malaika ni nani?
Mm.
Malaika ni mjoli. Na mjoli ni nani? Ni mtumwa. Anamtumikia nani? Anakutumikia wewe. Wewe mtumishi wa Mungu wewe.
Mm-hmm.
Hili limejirudia katika 19 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Okay.
Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya Mwana-Kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Mstari wa 10, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia usifanye hivyo. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Na wa ndugu zako Sawa.
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Ndio roho ya unabii.
Nafikiri ni neno lingine tena, kusujudiwa. Nani anayepaswa kusujudiwa?
Mungu.
Ni Mungu. Huyu kwa nini anakataa? Malaika ni mtumwa. Mtumwa wa nani? Mtumwa wako wewe, mkuu wa chuo cha watumishi. Mtumwa wa nabii ni mtumwa wangu mimi. Sasa mtumwa analeta taarifa, unaziamini? Mtumwa huyu anapoleta taarifa unamkubali 100%? Ndipo tunarudi kwa mtu mmoja anaitwa Gideon. Nisaidie prophet, tuzimalize habari za huyu malaika huyu.
Sawa sawa.
Malaika wa haki, mwenye haki na malaika mtenda dhambi. Wewe unawatofautishaje? Au huwatofautishi na buruza tu zile taarifa zake?
Wote kwa pamoja.
Wote tunaona ni sawa tu, maana wameleta taarifa, ni malaika. Nisaidie, anzia mstari wa 30 pengine. Nini? Waamuzi sura 6. Nianzie anzia mstari wa 30. Kitendo hicho anachokifanya Gideon kutafuta uthibitisho.
Yeah.
Nafikiri kwa wewe ni msomi mzuri, kinamaanisha zile taarifa alizozileta malaika haziamini. Sijui kama niko sahihi. Anazielewa, anazikubali, lakini anataka athibitishe, hana uhakika nazo. Nikizungumza hivi, ukisomea mwanzoni pale kabisa, mwanzoni kabisa, anasema hivi, malaika wa Bwana 6:12 mpaka 13. Malaika wa Bwana akamwambia, akamtokea Gideon akamwambia, Bwana yuko pamoja na wewe, afu wewe ni shujaa. Gideon anamuuliza yule malaika wa Bwana, ikiwa Bwana yuko pamoja na sisi, wewe malaika uliyeleta taarifa, ikiwa Bwana yuko pamoja na sisi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo makuu ya Mungu ambao walituhadithia baba zetu? Yako wapi? Anabishana na malaika, anajenga hoja apate uhakika wa kitu anachoambiwa. Na hicho kitu anachoambiwa ndicho alichokuwa anakitafuta Gideon. Alikuwa anatafuta ushindi kwa maadui zake.
Yeah.
Anatafuta uhuru na amani kwa maadui zake. Anatafuta maisha mazuri, waishi kama ambavyo ushuhuda wa wazee unasema. Lakini mbona hatupati? Yuko wapi Mungu yule? Gideon malaika anamwambia nenda kwa uwezo huo. Anasema hapana, tusubiri kwanza, sije nikaenda tena nikapigwa kama kwanza.
Yeah.
Ni ili nijue ninaenda kushinda, naomba ngozi hii iwe kavu, nchi yote iwe umande. Anasema sawa. Malaika anasema prove tu, haina shida. Ikawa asubuhi, ikawa vile alivyotaka. Akasema bado bwana, kwa sababu tumepigwa sana, tumeonewa sana.
Yeah.
Kwa naomba hii ngozi peke yake iwe kavu, nchi yote iwe umande. Kwa ikawa hivyo tu, ngozi iwe kavu, nchi iwe umande, ngozi iwe umande, nchi iwe kavu. Akafanya hivyo, ndipo Gideon for the first time anamsujudu yule malaika, akainama, akasema nitakwenda. Lakini wametoka kwenye mlolongo, sijui walitumia siku ngapi, sijui walitumia masaa mangapi, lakini tuseme ni siku, kwa sababu siku ya kwanza nchi iwe kavu, umande uwe kwenye ngozi. Siku ya pili umande uwe kwenye nchi, ngozi iwe kavu. Ilichukua almost nafikiri siku 3-4 hivi. Anabishana na yule malaika. Ndicho nilichokuwa nakizungumzia.
Malaika sio wa kuaminiwa. Na kwa nini sio wa kuaminiwa? Sasa tusaidiane na mkurugenzi wa chuo kupata majibu. Kwa nini sio wa kuaminiwa? Mimi nasema sio wa kuaminiwa kwa haya maandiko. Hapaswi kuaminiwa. Naenda kwa Baba yangu nitawatumia Roho Mtakatifu. Hatupi maagizo ya kuwasikiliza malaika. Anatupa maagizo ya kumsikiliza Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu ni Roho ya Mungu. Yohana 15 mstari wa 26 na wa 27.
I'll send you the helper from the Father, he the Spirit of the truth, who comes from the Father. When he comes, he'll tell you about me. And you also must tell people about me, because you have been with me from the beginning.
Sasa nikaa najaribu kwa kutafakari na kuangalia kazi ya Roho Mtakatifu na kazi ya malaika. Malaika analeta taarifa kutoka wapi? Alikuwa anatoa taarifa kwa Mungu, anawaletea wanadamu.
Sahihi.
Lakini Yesu anakuja anasema sasa nitamtuma Roho Mtakatifu. Roho wa Baba yangu atakuja kwenu. Atachukua mazungumzo yangu mimi, mipango yangu mimi na Baba yangu, Atawaletea ninyi.
Ndio.
Nyinyi watumishi wa Mungu.
Sahihi.
Na nyinyi watumishi wa Mungu mtawaambia watu mkisimama madhabahuni kuhubiri, waambieni haya ambayo Roho Mtakatifu amewaambia. Kwa nini? 16 mstari wa 12 Yohana mpaka 15.
Hata bado ningali ninayo mengi.
Anasema kwa nini nataka huyo Roho aje kwenu? Ninayo bado mengi ya kuambia. Lakini Hamwezi kuyastahimili, muda huu ni mchache, mimi naondoka.
hamwezi kuyastahimili. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake yote atakayosikia atanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Huyo Roho Hataongea kwa ajili yake mwenyewe, ataongea yale ambayo ametumwa, ameagizwa.
ndio sahihi.
Sio malaika. Tunamzungumza Roho Mtakatifu.
Sahihi.
Na ndipo nikasema kwenye ile speech yangu nikasema hivi, tunao wachungaji wengi walikuwa wanapenda maombi, wanapanda milimani huko, sema tunautafuta uso wa Bwana, na mchungaji wao ama baba zao wa kiroho waliwaamini. Wale vijana walipokuwa mlimani kule, alitokea malaika akasema, mimi ni malaika wa Bwana. Na anapohadisia huyu aliyetokea na malaika wa Bwana, anasema alikuwa mweupe na sura nyeupe, amevaa nguo nyeupe, akaniambia nimekubariki mwanangu. Lakini kazi anazozifanya hakuwa malaika wa Bwana, ila alikuwa ni shetani. Hakujitambulisha kama shetani, alijitambulisha kama malaika wa Bwana. Hakujitambulisha kama pepo, alijitambulisha kama shetani. Nikasema hivi kwenye mahubiri yangu, msiwaamini malaika ukakurupuka na taarifa zake. Muulizeni, muhojini huyo malaika upate uthibitisho, kama ilivyo kwa Gideon, kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu. Wale malaika watatu walipokuwa wanaenda kuhukumu kule Sodoma na Gomora, walihojiana. Nyinyi mnashindwa nini kuhojiana nao? Unakurupuka na taarifa za malaika. Na kwa nini usikurupuke na taarifa za malaika? Kwa sababu Mungu ametupa Roho Mtakatifu, huyo akaye kwetu, huyo ndo wa kumsikiliza. Watu hawamjui Roho Mtakatifu, watu hawazijui kazi za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja kwa mtu kufanya kazi na yeye, kuwaokoa watu na kuwasaidia watu. Sasa huyu anasema kuja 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 pa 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 pa, Lugha ya baba yake, baba, baba, unakuta baba anasema baba, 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 na watoto na baba, baba, naichukia kuliko kawaida.
Oh my.
Kwa sababu watu hawa hawajajulishwa kusudi la Mungu. Mungu anasema kazi niliyotumwa sijaimaliza bado. Ninayo mengi ya kuyafanya. Ingawa kule nyuma Yesu anamwambia Mungu, Baba, kazi yako nimeimaliza na ulionipa hawa hapa ninao, naomba uwaimarishe, uwape roho yako. Lakini huku kwetu sisi, jamani, Roho Mtakatifu atusaidie kuelewa. Ukibezi sana kwenye Biblia, kwenye maandiko, Biblia inasema maandiko yanaua, ila Roho Mtakatifu atakufanya uwe hai, atakuuisha, atakufanya uwe hai.
Yeah.
Ukibezi sana kwenye maandiko, maandiko humu kuna matakataka mengi yamejaa. Sasa mimi nasimamia kwa habari za Roho Mtakatifu, watu waishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, watu wamwabudu, wamtumikie Mungu kwa Roho Mtakatifu. Habari za malaika weka pembeni, akikutokea ni bahati nzuri, ni muujiza wako, na kama mtaenda vizuri, okay, it's good luck. Lakini uhalisia kabisa, serious, mpokee Roho Mtakatifu. Yaani uwe na Roho Mtakatifu. Huyo ndo tuliyeongozwa, tuliyepewa sisi.
Sawa.
Nafikiri ni mambo hayo ambayo nilikuwa natamani kuyafikisha, ambayo yanasema huyo Roho ni msaidizi wetu sisi.
Nashukuru sana sana. Sasa nafikiri nirejee hapo mwanzoni, ndio tatizo lile nafikiri umejaribu kuligusia kuwa fundisho lako lilikatwa. Sasa ukija chuoni kwetu kuna kitu tunaita muktadha.
Sawa.
Yaani mtu usichomoe tu kamstari kamoja umeondoka nako. Angalia maandiko yanayozunguka lile eneo, nenda anzia huku shuka chini ili upate tafsiri sahihi ya hii. Sasa kumbe mtumaji aliyetuma ile clip alikata tu eneo dogo, ila kama ingekuwa ni hivi ambavyo unaongea, well and good, wala hakuna shida katika hiki alichokisema, kwa sababu katika nyakati za mwisho hizi Kristo ametupa Roho Mtakatifu ambaye atuongoze. Na ukija hapa kwetu tuna kitabu, sio kama anacho hapa, kinaitwa Kanisa Liabudulo, ambapo tumezungumzia mambo yote ya kunena kwa lugha na nini. Mtu akiwa na Roho Mtakatifu, ishara ya kwanza ni badiliko, huyu mtu abadilike. Sasa tukibezi katika hilo ambalo unalisema, mtu ananena kwa lugha hajabadilika, maana yake nini? Hana Roho Mtakatifu huyu. Hana, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho shetani hawezi kuiga, ni maisha ya utakatifu.
Yes. Yeah.
Kunena kwa lugha, kuna mtu mnakemea pepo linanena bwana. Unaona eh? Kwa hiyo
Mara nyingi sana napataga shida, unajua nabii, napataga shida na hilo, unakuta mtu mnamuombea na matatizo, afu yeye ananena kwa lugha.
Ehe, ndio.
Sasa unajua, unajiuliza amejazwa Roho, tunamuonea kusema toka pepo.
Unaona? Kwa hiyo katika kozi zetu ya kitabu hicho Kanisa Liabudulo, utamuuliza binti kama kipo hapa. Tumezungumzia kuwa mtu aliyempokea Roho Mtakatifu maisha yake yanabadilika. Yaani hicho ndio cha kwanza, maisha yake yanabadilika. Na nimependa sana alichoongea mtumishi. Yaani umeongea vitu ambavyo ni muhimu sana sana sana. Paulo anazungumza anenaye kwa lugha awe na mtafsiri au mkalimani. Kama hayupo huyu basi. Sasa kaongea mtu unaambiwa ombea sadaka, unanena kwa lugha. Kwa nini? Sasa ile anayenena kwa lugha anajijenga mwenyewe.
Au ombea chakula.
Sasa kwenye sadaka unaponena kwa lugha, Paulo katika nafikiri Wagalatia 1:8 kuna kitu anakizungumza hapa, tazungumza kwa haraka sana alafu tuelekee kwenye hoja ambayo nilikuwa naizungumzia. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote, 1:8.
1:8.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyohubiri na Alaaniwe.
Hata malaika
Sasa ndio nilichokuwa nakisema kuwa nyakati ambazo tunaziishi kama alivyosema pasta, msisitizo ni Roho Mtakatifu. Make Paulo kazungumza sana na kanisa la Wagalatia vizuri kabisa, na hakuna kanisa lililokuwa limemchanganya Paulo mpaka akatumia lugha za ukali kabisa kama kanisa la Galatia. Mpaka sema kama hata akitokea malaika.
Hata ikitokea malaika
Sasa msisitizo ni kwamba ni ule ambao pastor ulikuwa unaongea kwa tunaishi katika nyakati hizi ambapo tumepewa Roho wa Mungu ambaye ndio huyu tumwamini. Sasa tatizo langu lilikuwa pale kwa Yesu sasa, ambako ndio nilikuwa naelekea muda ule kwamba Yusufu angehoji. Sasa tukisema Yusufu angehoji, na nje ya mic nilihoji ni kwamba tulikuwa na mazungumzo na pasta, nikasema tukisema hivyo ina maana tunazungumza kuwa maisha yote ya Yesu yalikuwa katika mikono ya Yusufu. Tukisema hivyo tutakuwa tumekosea, kwa sababu tuone kama nitaliona ili andiko chap chap hapa. Kwanza kwa Adam alihukumiwa kwa kufanya mambo mawili. Kwanza, kosa la kwanza kwa kumsikiliza mke wake. Nafikiri Mwanzo 3:17 akamwambia Adam, kwa kuwa umemsikiliza kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako. Kwa Adam alihukumiwa kwanza kwa kumsikiliza mke wake pili na kwa kula tunda. Maana asingemsikiliza ina maana asingekula. Kwa hiyo hukumu hii katika mstari wa 17, kwa mambo mawili Adam alihukumiwa nayo. Sasa moja kwa moja Agano Jipya kwa Yusufu, kama nilivyoongea mwanzo. Hapa pia sio kwamba Mungu alikuwa hajui, kwa sababu tunaamini Mungu anajua kila kitu, kila kitu anajua.
kila kitu Kwa nini alinyamaza? Anaangalia yote yanatokea.
Okay. Ukija kwangu mimi kunioji, kuna mambo mawili tu, Mungu anaruhusu au anasababisha. Kwa hakuna kitu ambacho Mungu hiki bahati mbaya, kwa Mungu hakuna bahati mbaya. Sasa kuja kwenye hii hoja ya Yusufu, utata na upata wapi? Kwa mfano Yusufu tuseme asingemuondoa Yesu, yeye ni nashumu maana hatujui nini kingetokea, lakini huu ni mpango wa Mungu kabisa. Naamini kwa nini alienda Misri. Kuna mambo mengi sana ambayo tunaweza tukazungumza mambo ya pale. Yusufu, Agano la Kale alienda Misri, Yesu naye anaenda Misri. Kuna masomo ya namna hiyo mengi mengi tu. Sasa katika hili ni kwamba tuseme Yesu hakwenda Misri, alafu tuchukue hoja ya pasta ambayo anaamini kuwa Yesu angekuwa mfalme Israeli, unasema Haya, Yesu kawa mfalme wa Israeli. Haya, wokovu wa ulimwengu kwa maoni yako ungekuwaje?
Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangazia. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wanavyogawana nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemuonea, kama katika siku za Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyofilingishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa.
yatakuwa kuni na kutiwa motoni.
Subiri sasa. Hii mistari mitano ina narrate maisha ya kawaida kabisa walioishi watu wa enzi hiyo,
Yep. Mm.
watu wa nyakati za Isaya waliishi gizani, hawakuwa na tumaini, wamevunjika moyo.
Yeah.
Anapofananisha na wakati wa Midiani, kumbuka habari za Gideon,
Gideon.
Mm.
kwamba Wamidiani walikuwa wanakuja wanateka nyara vitu vyao, wanaiba, wanapeleka. Kwa hiyo kulikuwa na uonevu wa kawaida kabisa, yani normal life, yani maisha ya kawaida kabisa tunayoishi ya kibinadamu kabisa, sio kiroho.
Mm. Mm.
Sasa Isaya anaambiwa na Mungu kwamba hayo yote unayoyaona, dhuluma za wafalme hao, mateso, kupigwa, kunyanyaswa kwa watu wangu, watu wanalia, watu wako gizani, hawaelewi nini kinafata kesho, yanaenda kukomeshwa.
Mm-hmm.
Kwa nini? Ndio anataja sababu. Isaya anasema sasa katika mstari wa 6, neno maana, maana yake ni kwa sababu.
Yeah.
Ukisoma katika lugha ya Kiingereza pale juu, neno maana maana yake ni kwa sababu. Soma huo mstari wa 6.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Ndio, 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 sawa. Shauri wa ajabu, Mungu mwenye Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele.
Ndio, ndio, songa mbele. Kwa hukumu na kwa haki tangu sasa hata milele.
Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo.
Bwana majeshi. Thank you very much. Sasa hapa unaweza ukaona kwamba yale yote yaliyotajwa katika mstari wa kwanza na nabii Isaya yanakuja kukomeshwa na huyu mtoto anayezaliwa.
Yeah.
Huu wakati huu nabii unatolewa ulidumu kwa kipindi kirefu, almost miaka 400 na kitu kabla haijatokea. Mwaka wa 4 ndipo huyu mtoto anakuja kuzaliwa. Huyu mtoto anapokuja kuzaliwa, anazaliwa kama ilivyonenwa na
Isaya ule.
nabii Isaya. Anazaliwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukomesha dhiki iliyokuwa inaendelea katika maisha ya watu. Lakini pia tunaona sifa katika sifa 4 ambazo Isaya anazitaja kwenye unabii wake.
Mm.
Sifa ya tatu ni baba.
Yeah.
Huyu mtoto atakuwa baba. Sasa tukija katika hali ya kawaida, hakuna baba asiye na mama na hakuna baba asiye na watoto.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kwa maelezo mengine, Mungu ana mpango wa kuja kupokonya kizazi kilichopotezwa na Adamu kikapotelea mikononi mwa nyoka, ambapo hata Yesu mwenyewe baada ya kuwa wamemkataa na kumtesa, unajua aliwahi kusemaje?
Ndio.
Akasema, enyi kizazi cha nyoka, nani aliyewaonya kuikimbia hukumu inayokuja?
Sahihi.
Ndio.
Na alikuwa anaongea maneno haya kwa hasira, kwa ghadhabu, kwa sababu anawaambia watu jambo ambalo huwa linaleta kidogo linawachanganya watu, na
Ukakasi.
Mm.
hata mtazamaji atakayetazama hapa akiona nikiongea hivi anaweza asielewe. Huwa anawaambia hivi, ukombozi wa mwanadamu bado haujakamilika,
Mm. Mm. Mm.
Tupo kwenye mchakato.
tuko kwenye mchakato wa ukombozi. Na ndio maana Paulo anaandika katika Efeso sura ya 4 mstari wa 11, anasema naye alitoa wengine kuwa manabii, wengine kuwa mitume, wengine wainjilisti na kadhalika, kwa lengo la kukamilisha mwili wa Kristo, ili
Yes.
Mm-hmm.
kazi ya injili na huduma ipate kutendeka.
Kamilika.
Aha.
By the way, mwili wa Kristo ni incomplete mpaka hapa leo tunapoongea. Ndio maana yeye mwenyewe Yesu akatoa hawa, akasema ngoja niinue hawa, hawa wainuke, wabaki wanafanya hiyo kazi. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu mimi niliyekuwa nimepewa kuifanya sijaikamilisha.
Sijaikamilisha.
Ingekamilika, mimi nataka niseme either tungekuwepo, lakini katika kipindi fulani ambacho ni cha amani, kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme wa amani.
Sawa. Na ili kuthibitisha haijakamilika, kwa sababu tulikotoka ni mbali na tulipofika tayari ni parefu sana.
Ndio, ndio.
Ili kuthibitisha kwamba ukombozi haujakamilika, katika Yohana 16 mstari wa 12 anasema ningali ninayo mengi mno
Mm.
Ya kuambia, lakini sasa hivi
ya kuambia, muda utoshi,
Mm-hmm.
hayawezekani, natakiwa niondoke.
haiwezekani, nyaondoka na waletea
Nikiondoka atakuja atakayewaambia.
atakayekuwa nawaambia.
Sasa Tunaona kutokana na unabii huu wa Isaya tunaona maisha ya Yesu katika pande mbili, na ambayo walimu wengi wa theolojia, na nafikiri hata wewe mkurugenzi umewahi pengine kuambia wanafunzi wako kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu kwa 100% na alikuwa ni Mungu kwa 100%.
Sawa. Sahihi.
Walimu wengi wa theology wanaamini hivyo, na hata wasomi wengi tunaamini hivyo kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu kwa 100%. Kwa hiyo katika 100% za mwanadamu lazima alipaswa kuyaishi yale yote ambayo ni ya pertaining that humanity, yale yote ambayo ni ya huo binadamu, kuoa, kufadha, kulea watoto, you see, kula, kunywa, kulala.
Sahihi.
Na katika matukio kadhaa tumeona maandiko, waandishi mbalimbali wa Injili wakithibitisha kwamba kuna wakati alilala. Hata yeye mwenyewe kuna wakati aliconfess kwamba roho i radhi, mwili ni dhaifu. Kwa hiyo kumbe aliishi katika mwili kwa lengo gani? Hilo ndio jambo ambalo wanazuoni wote na wahubiri wote wa neno la Mungu wanatakiwa wajiulize, kwa nini Yesu aishi katika mwili? Na Yohana amethibitisha katika Yohana sura 1 mstari wa 14 kwamba naye neno alifanyika mwili. Lengo ni nini?
Sawa.
Kwa nini Yesu anafanyika mwili? Kwa nini asingeendelea kuwa roho, kuwa Mungu kama alivyotoka mbinguni, akaendelea kuishi hivyo? Kwa nini anafanyika mwili? Kulikuwa na majukumu ya kimwili, ya kihumanity kabisa, ya kibinadamu kabisa, ambayo ilipaswa kuyakamilisha.
Ili awe baba.
Ndio.
Nina wasiwasi hata kilimo angeweza kufanya. Nina wasiwasi
Angekuwa na muda.
Yeah.
angekuwa na muda hata uvuvi angefanya.
Angekuwa
Na ndio maana alipowatokea wanafunzi,
Sahihi.
wakina Petro.
anawaambia wanangu, mna kitoweo? Akasema mzee, tumekesha hapa tumedunda bichi, twendeni baharini.
Endeni hapo.
Wanarudi baharini, anawaambia tupa upande wa kulia. Kwa hiyo alikuwa hata na elimu ya uvuvi. You see? Sasa jukumu lile halikukamilika. Pata mambo manne ambayo yalikuwa ni wajibu wa msingi unaomleta duniani. Kumbuka hapa hajazaliwa, ni unabii.
Ndio.
Ameambiwa Isaya, waambie watu waanze kuwa na matumaini kwamba wajiandae, kwamba kuna mtu anakuja kwa lengo la kuwatoa gizani, kwa lengo la kuwarudishia furaha.
Wajiandae.
Mtu huyo atakuwa mshauri wa ajabu.
Sababu
Kwa hiyo angekuwa na ofisi kama tulivyokuja hapa kwa mkurugenzi, tunakaa anatucancel, alafu tunaondoka.
yes.
Lakini namba 2, angekuwa Mungu mwenye nguvu.
Mungu mwenye nguvu.
Kwa hiyo akiwa duniani ange exercise uungu wote, the might, ile mightness yake, ile power kama Mungu akiwa duniani.
Mungu wote.
Lakini namba 2, angekuwa baba wa milele.
Kwa Baba wa milele.
Angeoa mtoto aliyezaliwa kama yeye. Nina uhakika hata kama Biblia isemi, pengine inapotelea kwenye vitabu vya Apokrifa vilivyopotea, pengine kuna mahali pameandikwa kwamba angezaliwa mwanamke kwa mfumo ule ule ambao Yesu alizaliwa. Angezaliwa na bikira, isingetokana na mbegu ya Yusufu, ingetokana na mbegu ya Roho Mtakatifu mwenyewe.
Yeah.
Wangekuja waoane, wazae watoto wengine ambao ni pure nje ya kizazi cha Adamu, alafu kile kizazi cha Adamu kingeendelea kuisha huku wengine wakiwa wanazaliwa. Najaribu kufikiria. Lakini sifa ya nne ni mfalme wa amani.
Wa amani.
Kwa hiyo ufalme wake, utawala wake ungekuwa ni wa amani, watu wasingejua vita, watu wasingejua mapigano, angetawala kwa amani, dunia ingekuwa chini ya amani, ingekuwa imetulia.
Imetulia.
Sasa tunakuja katika hali ya kawaida.
Yeah.
Kabla sijaja katika hali ya kawaida, tusome kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ya 82. Zaburi sura ya 82. Tuone je, nilifikiri tuichakate kidogo walau tuondoke nayo pia kwenye documentary.
Okay.
Kwa nini Yesu anasema ufalme wangu sio wa dunia hii? Kwanza tuangalie anasema akiwa kwenye point gani.
Yeah.
Ile point aliyokuwa anaongea ilikuwa ni very critical. Tayari ameshaona kwamba kila kitu ambacho kilikuwa kiko planned vizuri kimevurugika. Iko Yohana 18:36.
Yeah.
Nianzie mstari wa 35. Pilato akajibu, ama ni Myahudi?
Uh-huh.
Mimi taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu, umefanya nini?
Ndio.
Point.
Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi, lakini ufalme wangu sio wa hapa.
Yeah.
Mm.
Maana yake Yesu ameshaona ni bora yaishe aondoke zake.
Mm.
Unaona? Ni bora yaishe aondoke zake. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi?
Mhm.
Kwa nini? Ni kama Pilato sasa amefunguliwa masikio, kumbe huyu ni mfalme basi.
Mm.
Na Yesu akajibu akamkwepa, wewe wasema.
Aha.
Kwa nini Yesu asiseme ndio mimi ni mfalme, lakini ufalme wangu sio wa duniani? Kwa hiyo unagundua anachokijibu Yesu ni kwenye mambo ya interrogation kuna maswali huwa tunayaita notorious questions.
Eh. Yeah, notorious.
Notorious questions. Na namna ya kuyajibu unayajibu hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa interrogative positive, interrogative negative. Mtu anakuuliza alafu unamjibu kama alivyokuuliza.
Kama alivyokuuliza yeye.
Kwa mfano, wewe unakula maharage, wewe unasema
Wewe
au tukuletee Pepsi, utakavyoona ikupendeze.
unataka
Mm.
Hayo ni namna ya kujibu hata kule mahakamani, ikupendeze mheshimiwa. Yaani it's like wewe huna haki.
usionekane umemforce mheshimiwa.
Mhm. Aamue mwenyewe.
Unaona? Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme, mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni. Unaona sasa anagongomelea, I was born for this, I was born to be a king.
Yaani anakataa anakubali.
Aha.
Lakini kwa nini?
Anamuonyesha nilizaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli.
Mhm.
Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu.
Mkuu.
Kwa nini wamenileta kwako Pilato? Wamegoma kusikia sauti yangu. Kama wangeamua kuipokea hii kweli, wangesikia sauti yangu,
Sauti yangu wasingenileta kwako.
Mhm.
wasingenileta kwako. Kwa hiyo wamenileta kwako ili nife. Just do what you can.
Mhm.
Unaona? Na Pilato anasema jamani, mimi sioni hatia kwa mtu.
Eh.
Kwa hiyo alikuwa anahukumiwa kama wanadamu wa kawaida tu. Ndio maana yale majamaa yakawa yanasema tufungulie Baraba, huyo muondoe bwana. Na walijua wakimuua, that's the end of it. Hawakujua upande wa pili kwamba atarudi tena duniani kwa namna nyingine.
Wa pili ndio.
Yesu mwenyewe anaweka muhuri kwamba mimi nilikuja ulimwenguni kwa ajili ya haya. Maana yake I came here to become a king, lakini wamegoma kusikia sauti yangu.
Mkurugenzi hapo unasemaje?
Pilato akamwambia kweli ni nini? Angalia.
Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme?
Ndio.
Yesu akajibu, wewe umesema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni. Nilikuja kuwa mfalme ili niishuhudie kweli.
Mfalme.
Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu.
Unisikia. Shuka mstari unaofuata. Swali la Pilato. Tunaita
Pilato akamwambia, kweli ni nini? Naye akiisha kusema neno hilo akatoweka.
Akatoweka. Akawatokea Wayahudi.
Akawatokea Wayahudi tena, akawaambia, mimi sioni hatia yoyote kwake, kwamba huyu ni mfalme huyu, ila hamkumsikia, hamkumtii.
Akasemaje? Sioni hatia. Huyu ni mfalme. Sasa kama amekuja kuwa mfalme. Kwa hiyo light kama wasingalimuua, ndio nilitaka tu conclude hapo kwamba if and only if, kama na kama tu wasingemuua, angetawala kama mfalme. That's I'm sure. If and only if they had not killed him, angekuwa mfalme duniani. Lakini kitendo cha wao kumuassassinate, wamehamisha ufalme. Ni sawa na kusema ulipoleta chuo hapa, kama wakazi wa hapa wangekukataa, ungehamisha chuo. Leo tusingekuja hapa. Ungepeleka either somewhere kwingine tu, tungekukuta huko.
Bwana, tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa sababu ya wema na upendeleo. Mungu, hii ni kwa faida ya watumishi wako.
Ili kuwatengeneza, kuwaimarisha. Mungu wa Isaka. Wengi wanatamani kukutumikia sana, lakini changamoto na namna nyingi tunayokutana nayo, upinzani, vikwazo, adui na ameweka watu wake, tunakwama kwa sababu hiyo. Asante kwa sababu ulituleta mahali hapa kujifunza mengi na kupata mengi na kujua mengi, nasi tumeyajua. Asante kwa muda tuliokaa hapa. Asante kwa mwenyeji wetu. Asante kwa ajili ya nabii wako. Asante kwa ajili ya mpiga picha wetu. Asante kwa ajili yangu mwenyewe Mungu wa Isaka. Asante kwa ajili ya afya uliyotupa na upendeleo uliotupa tukawa tuko salama wote, kuna aliyesumbuliwa. Asante kwa ajili ya chuo hiki Mungu wa Isaka. Nimeona nafasi ya kipekee na neema ya kipekee uliyoweka kwa mkurugenzi wa chuo hiki Mungu. Endelea kumfanya kuwa hivyo Jehova Shama. Nimejifunza tofauti ambayo wengi wanavichukia vyuo vya Biblia, lakini hapa kuna kitu tena cha ziada Bwana wa Bwana, ukakiimarisha na kukizidisha, watu wakajifunze kusudi la chuo hiki na moyo ulioko ndani ya viongozi wa chuo hiki na kusudi lililoko ndani yao, wakafahamu, wakawe wajumbe wazuri huko wanakoenda, wakawaambie watu na kuwashawishi watu. Baba, muda huu tunaenda kutoka mahali hapa, tunaomba uwe mlinzi wetu na mchungaji wetu. Amen.
Amen.
Asante.
Yeah.
Asante sana. Asante.